Katika siku hizi ambazo tunaendelea nazo, siku za fadhila, siku za baraka, siku njema za Ramadhan, na wahusia kitu kimoja msije mkakisahau kila wakati katika siku zote 29 au 30, nacho ni dua wakati umefunga, au alal aqali pale wakati unaftari, usiache kuomba dua. Na wanachuoni wengi wakatuambia hikma ya mtiririko wa aya za saumu kupachikwa katikati yake pale maneno yasemayo wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alafu ikaendelea habari za saumu, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mpaka mwisho wa aya. Wanasema katikati ya aya za saumu kumeingizwa wa idha sa'alaka kwa sababu ya kukumbushwa wewe unayefunga kwamba usije ukasahau, lisaimi da'watun la turad, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazitupiliwi mbali, zinakubaliwa. Imamun adilun, da'watu lmadhlum, wa dua au da'watu saim hina yuftir. Dua ya kwanza ni ya kiongozi. Kiongozi akiwa mwadilifu mpaka Allah anampenda, mpaka anaandaliwa kivuli. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu. Mwanzo imamun adilun. Ukija katika kujibiwa dua, imamun adilun. Dua ya pili, dua ya aliyedhulumiwa. Yaftahu Allahu lihadhihi da'wati abwaba as-samaa, Mwenyezi Mungu hufungua milango ya mbingu kwa dua ya aliyedhulumiwa. Kisha akamuahidi aliyedhulumiwa Allah kwa kumwambia ayuha almadhlum, ewe uliyedhulumiwa, wa izzati wa jalali, na apa Allah anaapa, na apa kwa nguvu zangu na ushindi wangu na utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru, yani nitakujibu maombi yako hata kama ikichukua kimda. Usiwe na wasiwasi kwamba imechukuliwa muda dua yangu haijapokelewa, hakika nitakujibu dua yako. Wa da'watu saim hatta au hina yuftir, na dua ya aliyefunga wakati anapofutari. Kwa hiyo pishe pishe zako zote, mishemishe zako zote, mihangaiko yako yote, saumu zako zote, murtafaati wal munkhafadhati, kwenda kurudi, hakikisha dua kuna sehemu katika wakati wako unaituma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena lenga yale yako unayoyakusudia, kero zako, shida zako, tabu zako, matatizo yako. Allah anakuahidi, anakuambia ud'uni astajib lakum. Tena wala usikose adabu ukasema Ramadhani ngapi nimeomba kile kimeti sijapata, utakuwa umekosa adabu, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Kwa sababu usifikirie kuombewa dua au kujibiwa dua ni kile unachokiomba tu upate hapo hapo. Allah amezunguka kila mambo kwa elimu yake. Hiyo meti unayoiomba Mwenyezi Mungu ukishaiona kwamba ukiipata tu siku ya pili utapigwa mzinga, ndiyo maana hakupi, anakupenda, utavunjwa miguu nayo. Hakupi Mwenyezi Mungu ila lilokuwa na kheri nawe. Kwa hiyo hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anakupa. Kama Mwenyezi Mungu katuambia sisi tutekeleze ahadi, vipi yeye asitekeleze ahadi ya ud'uni astajib lakum? Sisi ametuambiaje? Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi, hakika ahadi zitaulizwa, ni zenye kuulizwa. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, Suratul Maida mwanzo kabisa. Enyi waumini, tekelezeni ahadi. Na yeye mwenyewe amejiharamishia kukhalifu ahadi. Mwenyezi Mungu hahalifu ahadi yoyote. Fa ya rabbana innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum faha nahnu qad da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad.
Ya Rabbi, kama ulivyotuahidi kwamba kila aliyeomba utampa, basi tunakuomba utupe ya Rabb katika yale ambayo tumekuomba miongoni mwa mambo ya dunia na mambo ya akhera. Tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katutahadharisha na mambo mawili. Jambo la kwanza, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, iogopeni sana dhulma, hakika ya dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama. Wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Kisa maarufu cha Salman al-Farisi na Abu Darda alipokwenda akampa nasaha juu ya udarueshi aliokuwa nao, hataki kulala na mkewe usiku, kila kukicha amefunga, akamwambia huu si mwongozo wa Mtume. Wanaofuatilia suwar min hayati sahaba wameona kisa hiki cha Salman al-Farisi na Abu Darda, ni ndugu yake katika Uislamu, lakini kilichokuwa kimewaunganisha zaidi ni huu udugu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameuintroduce pale Madina, na ilikuwa wanarithiana kwa muda mrefu mpaka ikashuka ile aya wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd. Sasa hii ya udugu huu kurithiana ikaondoka, ikawa na kurithi ndugu yako shaqiq na wengineo wale waliokuwa na furudhi zile katika ilmu alfaraid na ilmu almawarith. Lakini kabla ya hapo hizi aya kushuka, ndugu hawa walikuwa wanarithiana. Sira ya Mtume ni tamu, na atakuuliza Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawakumjua mtume wake, hawakumjua mtume wao. Tukimsimamisha huyu kijana sasa hivi tukimuuliza maswali ya mambo ya mpira atatiririka kama vile maji kutoka katika jabali. Tukimuuliza musalsal zinazoonyeshwa katika Azam TV atatupa kwa details. Tukimuonyesha, tukimuuliza Messi unamjua, atakwambia nakujua. Unamjua Messi? Unamjua au umjui? Unamjua? Kaitikia mwanao. Watoto wetu kwa sababu hatuwapi mbadala wa Messi wala Ronaldo. Amur kule nyumbani, badala ya Messi pia uwe unamfundisha, unamwambia angalia nasaba ya Mtume, at least majina matano uwe unayahifadhi katika nasaba. Sawa baba? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, at least paka hapo. Pita katika barabara ufanye observation, interview, uulize nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au mnataka nianze hapa hapa kwenye darsa yetu tuone maajabu? Mtume wetu hatumjui, lakini mpaka mwanamke wa mcheza mpira unamjua, fanicha yake amebadilisha mwaka gani, anaendesha gari aina gani, msanii wetu mkubwa hapa ni nani na nani, mambo chungu nzima tunayaelewa. Lakini ukimtupa katika mambo yetu ya dini, zero plus, hakuna kitu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuunganisha masahaba zake Muhajirin pamoja na nani? Ansar. Tena akawaambia taakhu fillah, kuweni ndugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakawa ndugu kweli. Wao walikuwa wakisikia neno lolote kutoka kwa Mtume ilikuwa ni sam'an wa ta'a, tumesikia tumetii. Taban, mkarimu kuliko wote ni Mtume. Sahaba Anas ibn Malik alikuwa akisema kana Rasulullahi ajwada nnas wa ahsana nnas wa ashjaa nnas. Anampa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusifiwa kwa Mtume ni kama vile mwenye kasida aliyosema fa idha madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammad. Anasema kama nitamsifu Muhammad kwa maneno yangu, ukweli ni kwamba nimeyasifu maneno yangu kwa kumsifu Muhammad. Yani maneno yangu ndio yamekuwa mazuri kwa sababu katajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yani huwezi ukafikia kile kiwango ambacho kinatakiwa kwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fa idha madahtu Muhammadan biqasidatin falaqad madahtu qasidati bi Muhammadin. Hii kasida ndio imepata sharafu kwamba katika maneno na mistari yake katajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni kitu kidogo tulichokijua sisi. Anasema ma raaitu ahsana minhu kana ahsana nnas, alikuwa mzuri kuliko wote, mzuri wa maumbo, mzuri wa vitendo. Ndo Hasan al-Basri, Hasan bin Thabit, Hassan bin Thabit akisema wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Anasema mzuri kama wewe sijapata hapo kuona, na mbora kama wewe hajazaa mwanamke yoyote katika hii dunia. Umeumbwa umeepukana na kila aibu, utadhani umejiumba mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi mkarimu kuliko wote ni Mtume, na ilikuwa akizidi katika ukarimu wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukiwa mkarimu kama hivi katika karne hizi zetu za leo, ole wako, ole wako. Hii inatia wasiwasi kwa watu wa leo. Sisi jamaa kaniambia nalipia tiketi ya kwenda na kurudi, mizigo yangu yote ikizidi kilo ikifanyaje yote juu yake, hoteli juu yake. Wale watakwambia usiende, anakuroweka huyo. Kumbe mwenzako anafanya vile ni ihsani, kwa sababu ni rafiki. Rafiki yako anakupenda, hataki kitu, anakuambia innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunafanya hivi kwa sababu tunataka radhi zao. Yaani ukiwa mkarimu katika karne hii ya 21 kwenda mbele, unatia wasiwasi. Yaani kakufanyia tu basi basi bure bure tu tiketi ya kwenda na kurudi hapo kuna walaki. Ina maana kufanya ibada sasa hivi imekuwa tabu, na kuna watu tatizo mashaka ni kwa sababu wanaswali sana. Mbona mamako anaswali sana? Hilo ndio tatizo. Mbona kila tukimwona anasoma Qur'ani yule? Hilo ndio tatizo. Wallahi kila tukimwona yeye tasbihi, subhanallah subhanallah subhanallah, kaua nini yule? Yani we ukiwa unafanya kitu tofauti na watu wengine kimezidi, badala ya watu kusema alhamdulillah, hapa mtaani tunamcha Mungu, wanakutilia mashaka. Sala za usiku hizi hizi, huyu itakuwa na kwanga tu, si bure. Hapo kuna namna, kuna jambo tu, imekuwa tabu. Lakini Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf alipomsikia Sayyiduna Sa'd ibn Rabi kwamba ana aktharu al-ansari mala, mimi nina mali nyingi katika Ansar kuliko yoyote. Sasa kwa kuwa umeshakuwa ndugu yangu na umetoka kwenu Makka, huna kitu, umeacha mali yako huko, ana uqsimu amwali nisfan, mimi nitazikata mali zangu zote nilizokuwa nazo mara mbili, nusu itabaki kwangu na nusu itakuwa yako, ndugu yangu. Si hapo ndo pahala pa kufurahi? Allah, alhamdulillah, nimeukata, alhamdulillah, nimeacha kila kitu kule, lakini Mungu mkubwa, nimepata iwad. And that is not all. Anasema haikuwa tu mali yake, akamwambia na kitu kingine nitakuambia ndugu yangu, liya zaujatani ithnatani, na wake wawili mimi, na wake wawili hapa Madina. Sasa undhur ila ihdahuma, angalia mmoja katika wawili hawa, mimi nitawaleta hapa, utawaona mmoja kati yao. Fakhtar au ikhtar, chagua yeyote kati ya hawa aliyekupendeza wewe. Ana sautalliquha, mimi nitampa talaka. Wa idha inqadat iddatuha, ikimalizika ida yake, tatazawajuha, nenda kamuoa, nenda kamuoa yule ambaye atakupendeza wewe. Nisije nikamwacha mmoja nisema huyu alikuwa kishachoka naye huyu, ndio maana akanirushia mimi.
Kuna siku nilienda kutatua baadhi ya mizozo. Mume akanambia, Sheikh, wewe humjui tu huyu mke wangu. Wallahi ingekuwa mke anaazimwa, ingekuwa azima tu wiki moja tu kakae naye ukakikuta kile kinachonisibu mimi. Mazonge ya mtu anapofika pahali anaweza akasema vitu kama hivyo, lakini bahati mke haazimwi. Lakini ingekuwa azima, huyu ana matatizo huyu. Basi subiri, kuwa mtu mvumilivu. Ndoa, watoto wanapoozeshwa vijana, namba inna hadha au inna lihadha alyawm ma ba'dahu, hii siku wewe unafurahi una enjoy na hao kina Rashid wanakuimbia, oh sijui upate nini, oh mdomo mzuri, sijui wanakuimbia, unaona raha, lakini lihadha alyawm ma ba'da, kuna mambo huko yanakuja. Ndio kama haya inafika pahali unasema angekuwa naazimwa huyu, ningekuwa azima, ukaona mambo yake. Kwa sababu sio leo tu, ujiandae. Mshairi anasema ya naiman billaili masruran biawwalihi innal hawaditha qad ta'tina ashara. Ewe mwenye kulala una enjoy usingizi ule usiku wa mwanzo mwanzo, vimbwanga na vituko vinakuja mwisho mwisho huko wa usiku wa alfajiri. Ndio utasikia watu wanakukwangia hapa mwanzo mwanzo, hapa unalala unakoroma, ngoja ingie saa 9 usiku na saa 8 watakuja watakuminya, wachawi watakuja watakukaba, wengine watakuja watakuibia, wengine watakuja watakutia hofu. Ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo kunahitaji subra katika ndoa, kunahitaji uvumilivu katika ndoa. Yule bwana aliyekuwa na mwanamke muovu wa tabia, wenzake wakamwambia taliqha, mpe talaka, mwache. Angalia ucha Mungu wake, anasema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa mimi kumwacha huyu, atasalitishwa, atabebeshwa mzigo huu mtu mwingine. Wa maadha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi naogopa, sitaki kuwa sababu ya kuwakera Waislamu wenzangu. Najua akiondoka kwangu huyu, siku ya pili akimaliza eda ataolewa huyu, ole wake atakaye kwenda kumuoa huyu. Kama mimi anajijua subra yangu namna nilivyo, lakini kaondoka hapa, hataweza kwenda kuishi pahala pengine popote. Watu wengine husema hivyo, unajua wasikie wewe watu wengine kwa wewe maadamu umevumilia yule, hata motoni unaweza kuvumilia. Unakwambia kitu kama hicho. Kwa nini wanasema maneno kama haya? Maana wamechoka na visa vya yule bwana, sema hata dakika ngapi, lakini ndio motoni kweli, ndio mtu akavumilia motoni. Yaani maneno yanaonyesha kwamba kuchoshwa na vile vitu, na yule mtu habebeki, hatabiriki, haeleweki. Kwa hiyo mimi nitawaita wawili, mmoja kati yao atakaye kupendeza mwenyewe mimi nitamwacha. Alipoambiwa na yeye Abdurrahman ibn Auf akasema, ya akhi barakallahu laka fi malik. Akusema haraka haraka, usije ka change mind huyo haraka, ka gawa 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 gawa. Akusema haraka haraka, mimi nataka huyu huyu basmat huyu au huyu mnene mnene au barakallahu laka fi malik, Mungu akutilie baraka katika mali zako. Wa barakallahu laka fi ahlik, akutilie baraka kwa wake zako. Walakinani mruun tajira, mimi ni mtu mfanyi biashara. Ana tajir, mimi ni mfanyi biashara, mpenzi wa kufanya biashara. Dulluni ala suq au dullani ala suq, nipeleke tu nionyeshe soko iko wapi, nianze kufanya biashara. Zuia mali yako, zuia wake zako, sitaki mke hata mmoja, sitaki chochote katika pesa ambazo umenipa ofa. Ulama usira wengi katika vitabu hivi, baadhi yao husema maneno wakajiuliza, ni nani mkarimu zaidi katika watu wawili hawa? Unaweza ukasema we ni nani mkarimu zaidi, Saad ibn Rabi au Abdurrahman ibn Auf? Aliyetoa ofa au aliyeikataa ofa? Nini jibu lako linaweza kuwa? Mkarimu zaidi hapa ni nani? Aliyesema chukua nusu ya mali yangu. Maanake ujue ni mtu kama ana milioni 100 benki, Ala hini fujara, kwa sababu kiongozi wake wa dini kamwambia huyu ni ndugu yake, akamwambia akaunti yangu kuna 100 milioni, sasa nakupa cheki ya half of that, nenda kachukue ni zako, alafu wewe unairudisha cheki kwake. Labda watu wa mtaani kwenu wasijue, lakini wanaweza hata wakakuua, kwa sababu si kumbe tunakaa na jitu jahil jahil hapa halijui maana ya hela, kumbe sisi tunakaa. Lakini Saad ibn Rabi alipotoa ofa ya vitu vyote hivi, alikuwa sio kwamba havihitaji. Qurani inasema wanavihitaji, wake zake anawataka, bali anasema unayemtaka wewe, kisha mimi nitamwacha wewe muoe. Akasema barakallahu laka fi malika wa fi nafsika, Mungu akubarikie katika mali yako, wa fi ahlika, na watu wako wa nyumbani. Mimi ni mfanyi biashara. Akampeleka sokoni, akauza, akanunua. Abdurrahman bin Auf. Ukisoma sira na tarikhi ya Kiislamu, sio tu tumwite Abdurrahman ibn Auf, huyu ni multi-billionaire katika Uislamu, mamilionea wetu ambao tunaweza tukawazungumza kama Uthman ibn Affan, na huyu ni mmoja sa Abdurrahman ibn Auf. Ilikuwa ikija mara nyingine ngamia 700 wana shehena ya ngano, mafuta, chakula, kila aina ya bidhaa kutoka Syria. Matajiri wanakimbilia, ehe, ni biashara ya nani, inauzwaje? Anawaambia tulieni, vipando 700 hivyo, ni kama kusema container 700 hizo, matrela hayo 700 yaliokuwa na shehena hiyo, yote hayo sio ya kuuzwa, not for sale, fi sabilillah, yote inakwenda kwa watu maskini. Nani? Abdurrahman. Baada ya kwenda sokoni akauza, bali ulama wanasema huyu bwana alikuwa kama atauza mchanga atapata faida, kama atauza mawe anapata faida. Yani alibarikiwa sana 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 katika biashara. Alikufa mwaka 32 Hijria. Ala kulli hal, Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf akatambulika kama milionea wa Kiislamu. Hata Mtume alipokufa akaacha wake zake 9 waliomkalia eda. Abdurrahman ibn Auf yeye alikuwa akiwapa wake zake Mtume katika sehemu ya mali yake. Kiwatizama watu wa zamani, hata baba akifa, wale watoto wake walikuwa akiwalea hawajui tofauti ya kuwepo baba yao na kuondoka katika masarufu. Wanaona kuna watu tu bado vyakula vinamiminika, nguo zinakuja, hela zinapatikana, hawajulikani ni akina nani. Mtu amejipangia nyumba ile pale ina wajane, basi anapeleka pale kila mwezi mpaka anakufa. Akifa ndio watu wanajua kumbe ilikuwa ni mtu fulani. Aya ya ithar imewaepusha hawa watu na shuha. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, yule atakayeepushwa na shuhi ya ubakhili wake, huo ndio watu waliofaulu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu waliofaulu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.